Ndani ya 420
Karibu, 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 karibu kwenye flight, kwenye flight, kwenye flight, kwenye flight ya 420.
manze, tuko on. Welcome aboard. Welcome aboard flight 420. Guys, you know what day it is. Leo ni 420 manze. Tuko hapa hivi. I go by the name Cheche 25 Flow.
I go by the name Josh aka Mhesh, na tunasema karibu kwenye flight ya 420
Welcome on board. Welcome on board.
sababu ilikuwa ni weekendi pia ya Easter.
Manze.
Sasa kuna maneno ya Holy Spirit, getting high in Holy Spirit,
High in spirits manze.
na pia tuna get high kwa hii sekta ingine ya Ma-Foreign, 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 Ma-Foreign.
Spirits bado. Ni tuko juu ya Ma-Foreign. So just for context purposes, wase hawajui sahi tumeboard. Hiyo nayo nitawaambia tumeboard. We're getting ready for takeoff as we talk. Manze, big up to yourself anywhere mahali kama unashiriki hii 420 manze.
Ni zile sisi wenye tuko kwenye cockpit tunaweza kuambia the views
Manze, the sky is clear.
clear.
We are definitely ready for takeoff.
So msikuwe na wow wow. By the ukwaje msee? Oh, how's your weekend? And
Niko fiti. Manze, unajua nimekaa nikajiuliza kana kumbuka mara ya kwanza nili celebrate 420 ama nilijipata kwa Ma-Foreign.
yeah. But then it used to be a thing way back because 420 now there's a time ilikuwa tunai like, and then ikafikanga time yenye unajua there's a time you get ulianza unajipata una get high peke yako, like already una separate yourself from na wale mabesha ulikuwa una
Msee. Oh yeah. Unajua ni ile design unajipatanga mkienda hata kwa bash, wasee ukiacha wakikata mawaba, we lazima unajitoa kiasi kwenda kupandisha mori.
hivyo, yeah, unajitoa kiasi, Uende upande ndege yako, upande ndege yako.
Oh yeah, but sa kitu funny, mi mara ya kwanza, sa achana hii ya becoming an avid farmer. Before tufike hapo, the very first time msee nilikuwa class 5.
Boss, kwani
Manze,
hey, village ni wapi hapo kwenyu bana mlikuwa exposed? Do you know now how you were really exposed na hiyo stuff that early, like what happened?
we msee. So kitu ili happen ni, si unajua mkiwa watu hoi mnakuanga curious like hizi manini za fegi mnapata, mnajaribu kuchukua kujaribu ama mna roll zile makaratasi kuwasha kwa moto.
Yeah.
So tukapata nyongi imeangushwa down. Sisi tulikuwa tunafikiria ni fegi bado, mi na kuzo wangu. Hey, nimevuta hii stuff.
Oh, so mlivuta bila kujua kwamba
Si hatuko tunajua ni ngwai.
mjui kama mnaingia ndani ya ndege. Mliambiwa just board and you just
Manze. Sisi si ni nyongi tu tumepatana nayo. Hatuko tunajua, si tulikuwa tunajua mtu yote anavutanga kitu ni fegi.
Yeah.
So tumechukua stuff hapo hivyo msee, tumepiga, niko, hii stuff kuna vile ina flow fiti kwa throat, like kuna iko na kautamu fulani, nikashangaa. Sa the next day tuka find out the source wa hizo stuff. Ilikuwa jamaa alikuwa anafanya job huko mtaani ama shamba boy.
Yeah.
Tukamshow na zile nikamuuliza na zile stuff unatoanga wapi? Kuna stuff fulani tulipata hapa. Akasema ni 10 bob. Msee tukaingia kejani mbio mbio, kaokota kinde tukamjenga msee, akatujenga joint, tukapiga. Hiyo day anti yangu amekaa mtaa, msee ametoka soko amekuja na mamatunda, ma pineapples. Design tulidimbua ma pineapple pale hivyo msee. Najua alikuwa anashangaa, watoi ni minyoo.
Alafu hiyo time cause mlikuwa mnacheka how you are behaving, like hiyo time, like funny, yeah.
Buda nayo kile kitu ilikuwa too funny. Everything was just funny.
Nobody ali realize like, these guys leo wanaactaje funny, because I know the first time I remember when I lingi board say that thing for a minute ili inaweza kurusha for, you understand, like your time unakuwa maybe paranoid and unapata unacheka vitu zingine, like you can just, your time it used to be like something unaweza feel the impact like kwa mwili yako unasikia tu everything hadi huwezi taka kutokea hata kwa wasee, you see?
Oh yeah, ile Manze, na most of the time ulikuwa unapata unapiga wakati unajua uko tu mtaani peke yako umetulia.
Yeah.
Juu sometimes msee ulikuwa unaenda place, alafu kwanza unajua when you still new to 420,
Yeah.
manze kama ujazoea ndege, kuna ndege tofauti, kuna ndege iko na cabin kubwa, kuna ndege iko na comfort, kuna ndege ya kulala, kuna ndege ya misukasuko utalala. So unaenda hapo unajaribu hii, unakuja unajaribu hii, buda unashangaa mbona kila wakati inakutandika like hii kitu yes naipenda iko fiti, but mbona inanifanya hivyo?
Yeah.
Manze sifai kuwa napata jet lag hivi.
Sasa that's the first time, alafu the second day mkachukua joint, and after hiyo what happened?
Tulichukuanga just one more time.
After the second day tena siku ya tatu mkaokota ingine. And then sasa mlikuwa chuo hiyo time, si ndio? Iza man. Sometimes kuna kuwa na ukipanda unaweza kuwa na misstep hapo kidogo ukipanda kwenye
Yo manze ni turbulence kidogo bana.
mawingu ya juu, mawingu ya juu, mawingu ya juu, mawingu ya juu.
But even unajuanga you're headed in the right direction msee.
Kabisa kabisa.
But after hiyo mara pili I think tulijiambia tu tuchore hiyo stuff.
So
Unajua ilikuwa tu curiosity at the end of the day. Si eti ni kitu tulikuwa tunafanya eti ni ya matumizi ya kila siku.
Ni kitu ya alright. So hiyo time kasa hiyo story mkacha nayo, and then when did you reintroduce yourself? And ukasema sasa I'm sign up to
Sasa my second introduction. So unajua before my second introduction kitu ili happeningi, unajua hizi ni story watu walikuwa wanapiga chuo, especially tukiwa high school.
Yeah.
But sasa ulikuwa unasikia msee ukipanda ndege inakaa kwa system miaka 7 msee. So mimi ilikuwa zile za kaa nilivuta nikiwa class 5 class 7, kama sijafika form 3 hii kitu haiwezi kuwa imenitoka.
Yeah.
So nilikuwa nimeikwepa vibaya sana pia.
Yeah.
But wakati nilifika hii mtaa, buda, I don't think hata mwaka iliisha. No, but sasa hii time ilikuwa tu ile ya once in a while, once in a while nikipata nayo nitapanda.
Who into like now hapa Cause mabest limit now of definitely they walikuwa na smoke almost everybody.
Initially hawakuwa, but like watu tu walikuwa nafikiria automatically that mi ushiriki because msee nikikuja hapa macho zangu zilikuwa yellow, ile vumbi ya Kenya msee. Morning ilikuwa naenda chuo, wase wananiuliza, hey, buda zako zimenyanya nini? Sa hiyo msee ni macho vumbi. Na ilitake a minute.
Oh, by the way, acha kuambia hakuna kitu mbaya false accusations msee. Unajua msee yani kila siku anakuambia uko uko ndani ya cabin, uko ma flight msee, alafu mjamaa uko unauma hapa chini mzee.
Manzi. Ama jamaa mpaka tulikuwa tuna vibe juu unafikiria niko huo mrengo wao.
Sasa kidogo kidogo ukaingia ukasema wakiona ka session wanakushtua.
Kidogo kidogo. Sasa of course nilijipata nao kuanzia hapo, but either way hata after hapo like ilikuanga tu ile ya once in a while, like nikipata nayo na watu. Mi hata nilikuwa nasema, nilikuwa na ringa sana nasema mi huwa silipii ticket.
Yeah.
But kuna wakati inafikanga nature speaks to you, nature comes calling.
Sasa ikabi
So sasa eventually I received my calling.
yeah.
Na unajua ukiitwa bas.
Now, Unaitika wito wito. By the way, nikiangalia hapa hivi mtandaoni kidogo nacheki kuna wase wanacheki hapa hivi kama mse anakashifu kitu kama anasema washenzi wa bangi karibu wapost happy 420 like the retards they are. I mean bangi si mbaya, but glorifying the drug ndo wa ujinga. Grow up. Hauko primary school, you dumb fuck and stuff. This is a tweet from someone anaitwa Kimuzi.
By the way,
Kimuzi. I know the guy.
Kimuzi. So msee, mi hujiuliza wewe kama utumii kitu, mbona inakuuma whatever the other person does? Like si hivyo ndo huo mtu ameamua kuji express the same way wewe ile siku unataka kutupostia verse hatukukatazangi, hatukuambiangi, hatukuambii juu ni Easter usipost. So mbona mtu simu ni yake, account ni yake, we ka hutaki kuview usiview.
Mbona? Yeah. Ngori msee.
Like msee, unajua kuna ile kitu inaitangwa minding your own business.
Yeah.
Yes, sisi ni mabeshte social media and everything, but msee, that's just purely for entertainment, and kama si hiyo kitu inakubamba, si unapitanga tu, si ndio maana unaweza scroll.
Yeah, man.
But watu hutaka kuleta feelings.
But anyway, kila msee kuanga na opinion and everything, which is okay kuongea. Na pia kunyamanza si fiti. Mtu watu wajiexpress pia. Just talk whatever you want to speak, because
Do you think watu waogopa kuongea juu wanaona?
yeah, sometimes people wanaonanga wase watawajudge. Of course, kuna msee ana feeling like ai kitu uko nikatia, but I can't speak about it because ana feel like
But unapatanga at the end of the day, msee, whatever you're thinking or whatever you think about talking about, msee mwingine pia anafikiria the same thing. Kuna watu wengi sana they share the same ideas as you, the same opinions, but watu wanatakanga kujifanya watu kwa mahypocrite msee.
Yeah. Bana, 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 bana.
Unajua watu kujudge juu ya kitu wanafikiria the same, ni vile wao hawezi jiexpress.
Definitely. Hiyo ndio shida inakuanga hapo kidogo. But at the end of the day, what I feel like sometimes kuna vitu zingine msi anabonga, pia kuna si ubonga just to get a reaction pia. Like you just, of course you understand hii whatever you just wanna speak about ni kitu obvious, utapata like reaction na watu and everything.
Yeah.
You just do it. Not that you, it's unnecessary for you to kuongea opinion zingine by the way, because especially kama ujaifanya hiyo kitu ama ujaipanda ndege and then you have a negativity.
I mean, Manze.
I wish they knew the whole thing about this stuff kwa when it was before, ilikuwa na kila msee alikuwa ana access, and then after our zunye and stuff they realized like hawa watu lazima tuwakazie hii maneno, so they had to regulate and wakama na laws za kusema bangi ni drug and stuff and stuff. That's why nowadays unacheki ma countries zimejaribu ku, most countries zimeanza kulegalize cause they have realized like these are just laws that were made at some point, yani time fulani, just cause they thought say kuendelea kusema weed something, it's like ni kitu mzuri mse, you just unaambiwa unalimitiwa, you understand, like cause they know, I don't know they
Oh yeah. Oh yeah. So do you think kitu kaa coca itai kuja kuwa legal? Because if that's the direction we're headed in, I mean, sioni shida yoyote na mimea because it's a natural growing thing.
No, coca mimi sijasema coca, siwezi ongelea coca cause sijaitumia hiyo coca, so I don't have an opinion about it.
Kweli pia sina opinion, but
So me, but for me, you know, the history ya cabin is better thing to
legalized to across the board.
bana, cause hii kitu nayo ilikuwa ina exist from ways back, ilikuwa accessible to everybody, anybody.
Oh yeah. I think hii kitu, the reason ilikuwa illegal ni walami walitravel kwa countries fulani karibu, wakapata kuna hii nini ina grow na hawa wase wanaitumia wanakuwa high mbaya, wanajibamba mbaya. I think wakasema hii kitu lazima tuwakazie juu sisi hatuna.
It is what it is.
But msee, kitu ingine ukuja na kuwa on board, munchies.
Way back I never used to know how to control my munchies.
Munchies.
Nilikuwa na dishingi na dimbua.
Eh? Na lazima unamalizia na sukari.
But I came to realize like yeah. And also you have to, of course, pia nasema and anything, kila kitu ukitumia excess though pia si fiti, because you need to have a limit pia kidogo pale na pale, because unajuanga, yeah.
Oh yeah, I mean, you take time before ujue ku control. But msee, kuna wasee hii wiki Bungoma, jamaa walikuwa napiga eating competition ya chapo. Msee, jamaa pale mshindi ametandika chapati 25 25 msee.
Huyu jamaa lazima alienda alikula mmea fulani. But then I came to realize kwanza, hey, buda tatu hapo wenyewe nimetesa hiyo yenyewe nimechafua.
Msee, unaweza maliza chapo ngapi? Oya, tatu nayo mtu kwa amesukuma.
Cause ine nakudanganya, naweza kuwa na tamaa ya ine lakini sitamaliza probably. Hiyo nitakuwa na waste.
Oya, nne nayo hata nne umesukuma. Labda usukume sana, labda tatu na nusu, but
Ndio nasema probably na nusu sitamaliza hiyo ya ine. So but still I remember there's a time but nakwambia there is a time I used to, nilikuwa nakulanga chapo sita msee.
chapo 25 msee.
It was a time cause hizo chapo zilikuwa zinazonganga, unajua klabu Huku UN huko juu.
Hey. Uko across nini?
So hizo chapo zilikuwa zinapikwa tukonde though.
Oh, ni zile chapo konde to light.
Si yeah.
Najuanga uto tuchapo zenye unaweza piga hata sita.
So hizo mabeshangu walikuwa wananyorosha hadi 10, msee.
Hey, msee, chapo 10. Hey. Basi hizo chapo ni light.
Ngori msee. Ni light msee, afu msee umekewa na kistew.
Chapo na hiyo chapo 10 unanyorosha within 30 minutes.
Boss, unashikanishanga tatu tatu.
Hey.
But I miss that food. By the kuna food zemi miss. Kwanza ile food ya klabu, it was just one of the food yenye ilikuwa na taste ingine, cause chapo zinapikwa hapo freshi.
Manze.
Beans ndio hizo zimepikwa ama whatever the food that you just zinaona zinapikwa hapo sahi sahi na unapewa zikiwa moto and stuff.
Oh yeah.
Like it used to be kinda una get the na.
Msee, unajua I think watu especially Kenya underrate vile si ukuwa na dishi fiti.
Oh yeah, man.
Because msee, hapa hivi unaonanga wazungu most of the time hata dishi yao mostly wao huenda super wananunua ma frozen dishes ndo wanarushanga tu kwa oven ama kwa microwave, mtu inawama na dishi.
Yeah.
Msee, Kenya kuna kuanga na mtu anakupikia fresh food every day. You can access fresh food na ni chakula fiti, like utapata buda place unapikiwa mboga daily, mrenda nini, msee, you're eating healthy.
Bwana, ilikuwa najibambanga msee food.
Unapigwa ujipawe imewekwa mpaka cassava nini.
Food ilikuwa najibamba. You can get fresh food anytime, any like easily. So hapa ngori msee. Me, I don't know even these guys how they survive, because naonanga hizo vitu wanaokotanga hizo za kwenda ku microwave every minute and stuff.
Oh yeah.
How do you, like, as a human being unafeel aje?
Hawa se unaona wanatoshana aje?
Cause buda, mi siwezi piga food like tupige junk food for 2 days back to back, alafu uko like
I know, but hawa se upiga junk food daily. But you know the funny thing na hawa watu, because nimewa experience, hawa watu hukula chakula kidogo sana, but wao hushinda wakikula kula mara kadhaa na the quality of food yenye wanakula iko nje.
sasa ni venye ziko na alo.
Buda, ikifika place eti unauziwa hata kama ni matunda ama mboga, unaambiwa hii ni ya kawaida, hii ni organic. Like msee, mimea unapanda ni mmea gani?
To be honest,
I thought mimea zote zinafaa kuwa organic. Like mliamua lini?
buda, to be honest, anytime tunaenda trip somewhere ama place yote, if we're looking for a place to eat, natafuta place ya African food ama African dish. Like, ah, history ya mkupiga eti sijui mwende kupiga ma nini and stuff hapo hivi, food zingine mara
Umeamua kujoin huo mrengo ma restaurants. I mean, but mi husemanga hiyo stuff.
it's that's no okay, once in a while sawa, you can, but and stuff, cause but pia just get your local food.
Yeah. But mi husema kama mmeenda trip, msee, yes, kama especially kama unakulanga African food on a daily basis na mmeenda trip kaya siku 3, mnaweza kula African food siku moja, hizi siku 2 mjaribu vitu zingine.
Oh yeah. Of course.
Because msee unataka kupiga sembe December to December.
Sijasema tupiga African back. Umenikumbuka mabeshte yetu walidishingi the Nigerians wanapenda the West Africans wanapenda food yao tu. Like unakumbuka kuna wasee walidishi food yao tukiwa the whole trip vile tuli land hadi tutoke.
Oh yeah. Oh yeah. You know, I think the reason hao wase wanapenda dishi yao hivi ni because hii chakula yao ikipikwa yukuwa imewekwa nyama zote, like wameweka miguu ya kuku, wameweka samaki, wameweka nguruwe, wameweka ng'ombe, wameweka crab legs, wameweka omena.
Yeah. Yeah, true.
Msee, una experience chakula yote yoyote yenye unaweza taka kukula kando kando in one plate. Ndio maana hawa wasee eti we unataka kuniserve nyama kando na nini kando? Hapana, wewe mimi nataka nyama zote.
God msee.
But hiyo chakula yao though, chakula yao iko fiti, but siwezi manage kula on a daily basis. Maybe the same way pia wao hawezi manage. Anyway guys, that's it. Tulikuwa na 20 minutes 420. Mahali popote ulipo, jibambe manze.
G-nice, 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 man.